Mkutano wa waendesha bajaji na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Rukwa THEOPISTHA MALLYA anayetambua kazi ya kuendesha bajaji ni kazi kama kazi zingine.
Kuna watu wanasomesha watoto, kuna watu wanalisha familia, kuna watu wanalipa kodi na mambo mengine kwa kutumia hiyo biashara ya kuendesha bajaji. Wito wangu kwenu, fuateni sheria za usalama barabarani. Hakuna mtu atahangaika na ninyi.
Waendesha bajaji na wamiliki wa bajaji mjini Sumbawanga wamemweleza vikwazo kadha wa kadha wanavyokutana navyo wakiwa kazini.
Tumekosa ushirikiano kati ya trafiki na sisi madereva. Kama ulivyosema kwamba sisi tunabeba watu wengi na tunaweza kutoa taarifa nyingi. Sasa tunampa taarifa nani? Namuona trafiki kama adui yangu, yeye ananiona kama adui, hatuwezi kushirikiana.
Unajua sisi ni watu wazima, tumeenda kutafuta. Pale anapokukamata una shida kidogo, unamwelekeza moja mbili tatu, anaanza kukutukana. Sasa na hapo mnatusaidiaje? Kwa sababu anaporusha matusi, na mimi ni binadamu, nina moyo.
Natoka nje nakutana na huyo askari. Cha kwanza alichoniuliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Kamanda Julius. Akanivuta akanitoa nje, akanipiga mtama chini.
Sekta ya usafirishaji kupitia vyombo vya bajaji vimeajiri idadi kubwa ya vijana ambao wanahitaji elimu zaidi juu ya sheria za usalama barabarani.
Ukiangalia kipindi cha nyuma kulikuwa na matukio mengi sana, ujambazi, wizi, vibaka, wapiga nondo, lakini haya matukio leo hii hayapo. Hao watu wote wamejikita kwenye bajaji, wanapata shilingi 5,000 5,000, shilingi 2,000 2,000, wanakula, wanaenda kula na familia zao. Lakini mkisema sisi tuna makosa mengi sana, kwa mfano operation ya nguvu, mnatuumiza sisi.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa THEOPISTHA MALLYA anatoa msimamo wa utii wa sheria bila shuruti.
Askari akikutukana julisha, kwa sababu tumeshawaelekeza sana wawe na customer care. Ninyi ni wateja kama wateja wengine, na haruhusiwi kutukana au kupiga, kama alivyosema yule aliyekuwa amebeba mgonjwa. Askari haruhusiwi kutumia lugha chafu wala kumpiga mteja.